Alright. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo nahisi tuweze kusemezana kwa jambo moja ambalo mara nyingi of course huwa linatupata lakini hatujui. Kwa hivyo basi ni vema tupate kutafakari zaidi. Je, wajua kwamba kuna hali ambayo watu wanaweza kupata vitu kwa njia ambayo ni rahisi sana, wapata majibu ya maombi yao na kadhalika, kwa njia ambayo wacha tafakari. Kabla tuweze kutafakari pale, karibu tuweze kusoma andiko letu hii leo. Ni katika kitabu cha Isaya sura yake 55 mstari wa kwanza. Tutakuwa tunasoma mstari huo tu, Isaya 55 mstari wake wa kwanza. Karibu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu niweze kukumbusha tu kwamba iwapo basi ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nami, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema. Alafu click thumbs up, inamaanisha like, itakuwa vema zaidi. Narudia tena, kama ukiangalia hapo chini kuna neno subscribe. Hapo hapo tu kwa video hapo kuna neno subscribe, inamaanisha huja subscribe. Labda ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi ama umekuwa pamoja nasi kwa muda mrefu, na nashukuru sana. Karibu sana wewe ambao umekuwa pamoja nami kwa muda mrefu, the likes of my sister Margaret Ngonyo, ambaye kila ujumbe nikiweka hapa mtandaoni, angalia, be my witness, aenda tu kwa video zote, himizo zote nimeweka hapa, chini yake Margaret Ngonyo amecomment. Margaret, nakupa kongole. Keep it up. Thank you for supporting me. Na wote ambao wanazidi pale, kuna wengine wengi. Niruhusu nitaje tu huyo mmoja akiwakilisha wengine wengi ambao weka comments zao, wanasema tu amen, wanaweka comments zao pale. Mungu awabariki. Nawe kama hujawahi pia nashukuru kwa sababu unajiunga na hao wenzetu ambao wana comment pale. Weka comment yako pale. Click notification bell, copy the click to like. Unaona kuna kalama hivi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kusubscribe, click the subscribe, then baada, unajua Margaret Ngonyo hata ujumbe, hata niki schedule tu hapo itacheza, ita premiere later, utapata Margaret Ngonyo juu ya topic asha comment. Wow. Baadaye anakuja kufungua later. Kwa hivyo nawe pia, kwa sababu amesha subscribe, nina mwalert any other time nikiweka pale. Kwa hivyo nawe jambo la kwanza subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, alafu usisahau click your kengele, notification bell, ndio ukuwe notified kila wakati tukienda live ama tukiupload chochote. God bless you. Naam. Si hayo yamenileta hapa kusemezana nawe. Niruhusu tusome andiko hili. Isaiah chapter 55 verse 1. Biblia inasema kwamba haya, kila mwenye kiu na aje kwenye maji. Njooni nyote hata msio na fedha, nunueni ngano mkale, nunueni divai na maziwa bila fedha, bila gharama. Yaani ukienda kama ni kitu ambacho ni cha free, angesema kujeni mpewe. Si kupewa, ni kununua. Na kununua, as I understand, buying is an exchange. You can use of course whatever medium of exchange. Na kila ambacho tunajua sana kwa nyakati za sasa, tunajua kwamba it involves money, inahusu pesa. Nikitaka nije kwako niuzie Biblia, kama Biblia kama hii ambayo nayo, nikija kwako niuzie, itabidi nije na pesa. Nikuulize ni pesa ngapi? Niambie hii Biblia ni 1500. Nichukue shilingi zangu 1500 nikupe, nawe uchukue hii Biblia unipe. Kwa hivyo nimekuja kununua Biblia. Lakini Biblia inasema mwenye ako na kiu, si mtu yeyote tu, mwenye ako na kiu. That person who is in need, whoever that is in need, mwenye ako na kiu, mwenye ako na need, mwenye ako na tamanio kwamba anataka atendewe. Kwa hiyo basi yule ambaye ako in need, yule ambaye anatamani kitu fulani, Biblia inasema pale kwamba aje. Naam, Biblia imeongea kuhusu aje. Swali la kwanza, je, una kiu? Yaani, je, uko na need yoyote? Uko na hitaji lolote? Kwa hivyo hiyo ndio hatua ya kwanza, kwamba je, unahitaji? Are you in need of anything? That is number one. Then baada ya pale inasonga mbele katika mstari huu inasema kwamba njoni nyote hata msio na fedha. Mara nyingi huwa tukitaka kwenda kufanya biashara fulani, unataka kununua kitu fulani, huwa unaangalia unaona, mi natamani kitu fulani, natamani kupata gari lakini sina fedha, so sishughuliki kwa sababu najua nikitaka kununua gari lazima niwe na pesa. Kwa hivyo juu sina pesa, naacha tu, nasema sina pesa. Lakini inasema hata wenye, kumaanisha ukiwa na pesa ama usiwe na pesa unakaribishwa. Hata msio na fedha mnakaribishwa. Alafu pale mbele inaendelea vipi? Inasema nunueni ngano mkale. Nunueni divai na maziwa. Acha niruhusu tu, haifai nibadilishe, lakini ndio nisikuchanganye.
Niruhusu niseme nunueni chai na maziwa, okay? Ama soda na maziwa, niruhusu niseme hivyo ndio usichanganyikiwe ende kununua sema nasema ninunue divai. Hapana. Kwa hivyo nunueni maziwa bila fedha, bila gharama. Kwa hivyo imefika pale ikasema si ati oh, wenye wako na fedha wanunue na fedha. Wote kwa pamoja tununue bila fedha, bila gharama. Haina gharama yote, haina chochote. Yani there is nothing you suppose gharama yote hata barter trade. Ati usifike mahali kuja wewe ulime hapa. Unakumbuka kuna nyakati zile, leo ni siku ya TBT, kwa hivyo niruhusu nikumbuke hayo. You know, there are those days ambazo tulikuwa nafanya kwa lugha ya kwetu tulikuwa naita uvufuva. Uvufuva means tunachukuana mimi na ndugu zangu kwa vile wale ambao ni marafiki, tunachukuana marafiki, tunaamua ni msimu wa kulima, tunaenda tunalima shamba lao yote, alafu tunachukuana sote. Unajua mkiwa wengi mnatiana joto, kwa hivyo tunaenda tunalima shamba yao tunamaliza, nao pia tunachomoka, wanakuja wanalima shamba yetu tunamaliza. Kwa hivyo tunafanya hivyo sisi wote, tunaenda kwetu, tunaenda kwao, tunaenda kwa kina yule, tunaenda kwa... So unapata kazi inakuwa rahisi, si kwa sababu inamaanisha kwamba labda ningelima peke yangu ningemaliza, lakini kumaliza ukiwa peke yako ni kazi nyingi. Hata kutembea, kwa mfano nikitoka hapa natembea niende town. Town is not very far, but when I'm alone safari inaonekana kuwa refu, lakini tukitoka hapa na wenzangu tunatoka tunateremka town tukipiga story, unashtukia hai tushafika katikati ya town, eh? Inakuwa rahisi. Kwa hivyo two are better than one, maandiko yanasema. Kwa hivyo ninapoangalia pale ni kwamba wakafika mahali wanasema kwamba njooni, sio uvufuva, mnasaidiana ati nifanyie hiki nami nitakufanyia. Si barter trade ambayo ilikuwa nafanya na kuletea maharagwe gorogoro moja na unipatie njugu gorogoro moja. Hapana, sio hiyo. Anasema atakapokuja ununue bila gharama, bila pesa, njoo ununue. Nikawa najiuliza, kwani walifanyia makosa? Mbona useme kununua? Maana kununua is an exchange, na imagine lazima kuna mambo ya pesa pale. Mbona nije kununua pasipo pesa? There is no mistake. Mungu hana makosa. Ilikuwa purpose iwe hivyo. Kwa nini? Inamaanisha kwamba njoo ununue pasipo pesa, ila there is a higher currency than money that we have, and yet wengi wetu hatatujui na wengi wetu hatuitumii. The higher currency ni, niruhusu niseme, ni imani, faith. Na mbona niseme higher currency? Nikiangalia labda kwa mfano, nikiangalia katika maisha haya, ushaisikia katika Biblia mtu akiambiwa tomorrow a time like this? Ni Mungu ambaye wakati naamini anakuambia tomorrow a time like this, kwa sababu ya imani. Mwangalie Ibrahim, baba yetu wa imani. Kuna vitu vingi vilifanyika hivyo tu. Ndio ukihitaji kununua gari itabidi hata kama unafanya kazi usave ndio uweze kununua gari, ujipange. Kama unahitaji kununua shamba vile vile, kama unahitaji kujenga vile vile. Kwa hivyo utabidi usave, lakini Mungu ni wa ajabu. Nishaiona mtu ambaye ametoka from nothing na akabadilishwa maisha pap kwa kuamini tu. Mchungaji ambaye alifika mahali anaamini Mungu kwa ajili ya kupata sapa. Mtoto amemwambia daddy, ni mchungaji. Alafu mtoto wake mdogo anamwambia daddy, huyu Mungu ambaye huwa tunaomba hawezi tupatia chakula, huwa naona akiponya watu. Ni kuponya tu anaponya, hawezi peana chakula, maana niko na njaa. Babake akamwambia amini, wacha amini, Mungu anatupa chakula usiku wa leo. Mtoto akamwambia au, akamwambia funga macho tuombe, alafu tukimaliza kuomba Mungu atakuwa ameleta chakula. Baba akasema hivyo kwa imani, alafu akamwambia fungeni macho tuombe. Wakafunga macho wakaanza kuomba. In fact kila alifanya kwanza aliwaambia leteni sahani, wakaleta sahani za chakula, wakaleta hapo kwa meza. Akapandisha imani yao. Walipoleta sahani akamwambia tuombe. Mchungaji akaomba. Dakika 5, dakika 10. Yaani anaomba, anatamani Mungu kabisa ajibu maombi. Na anakafika mahali anasema kwa ajili ya huyu mtoto, Mungu si ufanye jambo. Alipofika mahali akielekea kumalizia, akasikia mtu ananoka mlango tatatata. Akasema kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Akaambia mtoto, hebu fungua, mmoja mtoto wake, fungua mlango. Fungulia mgeni. Fungulia mgeni, akapata oh, ni mmoja wa shirika wake. Kumbe ni mshirika yupi? Mwenye ana hoteli. Akamwambia, pastor, leo kwa hoteli yangu ni kama sijui nilipika chakula kingi ama wateja wamekuwa wachache, na nikaona juu nilikuwa nimeunda stew nini, na nikaona hii chakula itaharibika. Kwa hivyo kuna stew hapa, kuna wali, kuna chapati ziko hapa. Wewe nilijua tu wewe ndio unajua nani unaweza ukapatia mwenye ako in need ya hii chakula. Kwa hivyo nimeleta, nitachukua hizo sahani kesho. Kwa hivyo nimeleta tu, utajua pahali utapeana. Na huyu akamaliza na akasema mbarikiwe, na akatoka akaenda. Yeye anaona sahani kwa meza, yeye anajua mchungaji ashakula, yeye hakujua. Na kumbe basi amekuwa jibu la ombi la mchungaji. Yaani ameleta chakula kiko tayari na bado kiko kwa hotpot, ni moto. Sahani ziko pale, sasa ni kupakua tu. Walipakua tu. Kwa hiyo imagine imani, what faith can do.
Kama ni chakula walihitaji, wakapata chakula moto. Sahani ziko pale tayari, wakapata chakula moto. Kazi kabaki ni kula. Mtoto huyu aliamini zaidi. Mchungaji anasema walipomaliza, alitoka, wakianza kula, alitoka akaenda bedroom, akaambia Mungu, Mungu asante kwa kuniondolea aibu. Mungu asante kwa ajili ya huyu mtoto. Maana nilikuwa najiuliza, je, isipofanyika atawahi kuamini kweli? Lakini Mungu alimwondolea aibu. Mungu alimsaidia. Na katika kule kumsaidia, mtoto akaamini na akaamini Mungu wa huyu babake sana. Nakwambia imani inaweza ikakupa vitu ambavyo unatamani, hata zingine ambazo zaidi ya vitu ambavyo unatamani. Wacha tuweke imani kwake Mungu. Wakati mmoja nikawa nimeenda huduma pale, nilikuwa nimeenda kule Eldoret. Na nilipomaliza huduma, sisemi kwamba watu wa Eldoret wako hivyo, ni ilifanyika tu. Ni kwa sababu Mungu alitaka nipate huu ushuhuda. Nikaenda mahali, nikachapa huduma, tukamaliza mimi na mke wangu. Tulipomaliza, hela ambazo tulikuwa tumeenda na watu kadhaa, hela ambazo tulikuwa tumebaki nazo, nikapatia hao watu, nikijua kwamba Mungu atafungua njia tu pahali. Maana tuko huko bado tunachapa huduma, Mungu atafungua njia mahali tu. Nikachukua hela zote, zote to the last coin. Zote nikapeana, nikapatia. Kuna vijana tulikuwa nao, mmoja mcheza keyboard, mwingine drums. Nikachukua nikawapatia watumie kama fare warudi Nairobi. Wakatumia. Mimi nilikuwa nilale one more day juu nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimeenda LD nikarudi, nikaenda Machakos nikarudi, nilikuwa naenda LD nikapeleka watu fulani nikarudi, nikaenda Machakos, nikaenda kwa MC harusi, nikarudi kupanda na drive sasa, nikarudi tena LD. So baada ya kumaliza, so hela zote nilikuwa nazo zikatumika kwa event, nikapatia hao vijana, nikabaki bila. Kwa hivyo sasa sina chochote. Kwa hivyo tukamaliza the following day tulikuwa naenda pahali lunch hour kuhudumu, tukamaliza lunch hour, tukakula lunch, alafu tukimaliza taa ya mafuta, gari taa imeshawaka mafuta, mafuta imeisha. Kwa hivyo sina hela zingine. Kwa hivyo nikakaa. Katika kule kukaa pale, tunafikiria kwenda Nairobi na nafaa tutoke the following day. Tulitoka on Monday. Pahali pa kulala haikuwa shida, kuna pastor rafiki yetu kule, kwa hivyo tulikuwa tunalala kwake. Lakini hela ndio ilikuwa shida kuja Nairobi. Siku hiyo yenye ilikuwa tusafiri, hiyo on Monday yenye ilikuwa tumetoka lunch, tukakutana na pastor mwingine ambaye ni rafiki yangu, akaniambia kuna, akapatia mtoto, maana tulikuwa na mtoi, akasema kwetu hatushiki mtoto hivyo, akapatia mtoto 500 shillings. Alipompatia mtoto, tukachukua hiyo 5, kwa sababu alikuwa mdogo, my first born alikuwa mdogo, ilikuwa kitambo kidogo. Kwa hivyo the following day inafika, pesa ambazo ninazo ni 500, gari lishawasha mafuta, taa ya tank kuonyesha mafuta haiko. Nikafika nikapandisha, nikakuwa tuna imani, nikasema Mungu atatusaidia, tutafika Nairobi. Nikaenda kwa petrol station tukaweka hiyo mafuta 500. By that time 500 ilikuwa ukiweka angalau inazima, ilikuwa karibu around close to 5 liters. So 500 ingekupatia close to 5, 4 to 5 liters. So kajua ai this ikazima kataa. So tukaanza safari kutoka Eldoret, bearing in mind by that time gari langu ile yenye nilikuwa nayo by that time ilikuwa linakunywa around 3000 to 3500, around 3500 kutoka Eldoret mpaka Nairobi by that time. So na sasa hizo nimeweka 500. Tukakuja, nilikuwa naendesha gari pole pole kimakini, unaendesha unakanyaga kidogo, unaweka neutral, unakuja pole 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 pole. La ajabu tukakuja tukapita Burnt Forest pole pole, watu wanapita mbio, sisi tunaenda kwa spidi yetu. Tukapita junction ya kwenda Kericho, tukakuja tukafika Nakuru, tukapita, maana hatuwezi simama mahali huna pesa ya kununua chochote, kwa hivyo ni express. Tukapita Nakuru, tunaenda pole pole, kufika karibu Delamere Naivasha, mke wangu akakumbuka, kuna rafiki yangu so and so, my salonist, anaweza akanipatia pesa, akanitumia pesa, wacha nimuitishe. Akampigia simu rafiki akasema, wacha nikutumia 1000. Aliposema hivyo, taa mafuta ikawaka pia. So hapo ndio imani yetu ilifika, taa mafuta ikawaka. Kwa hivyo ikaonekana hatuwezi endelea kwenda na imani. Naamini kwamba kama hatungempata, kama hatungemfikiria na kama hangekubali kutupatia, kama hatungepata pesa, naamini hiyo 500 ingefika Nairobi. Kama imetoka Eldoret mpaka ndio imefika Naivasha, 500. Hai. Pali distance imebaki from around 330 kilometers tumesha cover, imebaki like 90 kilometers. Singemaliza. Kwa hivyo of course alituma hiyo 1000, time imewaka, tukaingia petrol station, tukaongeza another 500, 500 tukabakia kwenda kuingilia kwa nyumba. Mam, tumetoka kuchapa huduma na Mungu akawa anionyesha kwamba hiyo ni imani ilifanya kazi. Kama tungeamini hata hivyo, hata kama tuliongeza 500, you can imagine 1000 shillings from Eldoret to Nairobi, na tulifika Nairobi kabla tai wake. Kabla tai wake. Naam, namaanisha nini? Namaanisha kwamba ni imani inaweza kukufanyia vitu vikubwa. Imani inaweza kuhamisha milima. Ukiwa na imani ndogo tu, Biblia inasema kwamba inaweza ikafanya mlima ukang'oka kutoka hapa kwenda pale.
Sijui ni lipi ambalo watamani kutoka kwa Mungu. Labda ni ndoa, labda ni mtoto unatamani, labda ni kibali tu fulani, labda ni promotion. Hiyo ni nini kwa Mungu? Weka tu imani kwa Mungu, amini tu, na chochea imani yako kwamba mwamini Mungu tena. Sijui ni lipi ambalo ulifika mahali ukakata tamaa, na kuchochea kwamba amini Mungu tena, atakutetea. Labda ni pale kazini kuna mtu anakupiga vita, mwamini Mungu. Kuna wakati nilipigwa vita wakati pahali fulani na nikaambia Mungu kabisa, wajua, maana nilishindwa kujitetea. Huyu aliyekuwa akinipiga vita hakumaliza 7 days, alikuwa amepewa suspension, na kutoka suspension, baada ya suspension ni kwenda, alienda akiendanga. Naam, nasema nini mpendwa msikilizaji? Sifurahii kwamba alifutwa kazi, lakini nakwambia kwamba Mungu alinipigania. Mungu anaweza akakupigania. Sijui ni vita vipi, sijui ni kesi kotini, sijui ni fedha huna, sijui ni madeni, sijui ni biashara. Tunaye Mungu. Unaweza ukafikiria wewe ni kamote na nini, lakini wachana kamote. Hata mwenye anakupa kamote aliumbwa na Mungu. Kamote ni dawa za waganga na kadhalika, lakini wacha tumwamini Mungu. Mungu anaweza akabadilisha hali. Sijui daktari alikwambia ripoti gani, huwezi pata mtoto, huwezi. Sara alipata mtoto kwenye Biblia baada ya miaka mingapi? Tunaye baba yetu wa imani Ibrahimu. Wacha tuamini. Ibrahimu akaenda kumtoa mwanawe wa pekee kama sacrifice, vile aliambiwa na Mungu, lakini akiambia mtoto wake akamwambia, Mungu mwenyewe atajitolea sacrifice. Na kweli Mungu alifanya hivyo. Unapoongea, unapoamini alafu uongee kile ambacho unaamini, Mungu ni mwaminifu na atakutendea wema. Kwa hivyo usikate tamaa, tumtumainie Bwana, atatupigania, atatushindania. Kwa hivyo Biblia inaongea hapa kuhusu njooni mnunue pasipo fedha. Yaani twende tuamini. Chako tu ni kwenda na imani, amini Mungu na Mungu atakutendea. Lako tu ni kuamini. Sijui amini kuhusu nini. Labda ni kuhusu wazazi wako kuokoka, labda ni kuhusu mume wako, kuhusu mke wako, kuhusu watoto, kuhusu chochote kile. There is nothing that is too hard with God. He has a solution. He is more than the solution that you need. Kwa hivyo acha tumwamini, tumtumainie na atatenda wema. Njooni mnunue pasipo fedha. Njooni kwa imani na Mungu atatenda. Ni Mungu ambaye anafanya kighafla. Kesho panapo saa kama hii mambo yanabadilika. Unakuwa mgonjwa leo, lakini unanenewa, pokea uponyaji na unasimama. Inuka, shika godoro lako na uende. Mtu mlemavu, mtu kipofu, mtu ambaye alikuwa hajiwezi, anapona papo hapo na anasonga. Mungu ni mwaminifu. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na hisi tu kuchochea imani yako. Amka mara tena. Jaribu kama ni hiyo relationship, jaribu tena. Kama ni hiyo ndoa, usiache mke wako, usiache mume wako. Amini Mungu tena, arejeshe ule upendo wa kwanza. Mwamini tu, atakurejeshea tena, atakutendea tena, atakuinua tena, kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, mtumainie Bwana, na ni Bwana mwaminifu, atakutenda wema. Amen. Shalom. Njooni mnunue. Come and buy without money. Oh, Mungu akutende wema. Shalom. Make sure you subscribe. Tusemezane zaidi na zaidi. Ukitaka labda tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza kunipata pale moja kwa moja. Unaweza ukatuma WhatsApp, ukatuma message ya kawaida, ukapiga simu. Ni sawa, inaruhusiwa. Na vile vile pia unaweza sema wacha ni wa baraka kwako, nikununulie kikombe cha kahawa, ni sawa. Ama ni wa baraka kwako kwa njia yote ile, vile Mungu anavyokuongoza, ni sawa, inaruhusiwa. Na Mungu aonaye kwa siri akubariki zaidi na zaidi. Kwa hivyo anasema vipi? Nambari yangu ndio hii, 0722 24 39 49. Kwa wazungu ni 0722 24 39 49. Mungu akubariki tena zaidi, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na itakuwa vyema. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link iko hapa juu and share. Just highlight, copy and share. Nisaidie kuhubiri injili kote kokote, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema. Click thumbs up inamaanisha like, na click pia notification bell ukuwe notified tunapoweka ujumbe wote mtandaoni. God bless you. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Come and buy without money. Njooni mnunue pasipo fedha. Yaani hata kama huna chochote, njoo ununue, maana ni kwa imani mambo yanatendeka. VMM, bye bye. God loves you. Subscribe.